Ambia jirani yako ya kwamba hatuta negotiate na Mungu kwa sababu tumeitwa na mwito mkubwa. Kuna kitu tumebeba, na kwa sababu ya kitu hicho ambacho tumebeba hatuta negotiate na Mungu. Yale mambo ambayo Mungu atakayotuambia tufanye, hayo ndio tutakayofanya. Yale mambo ambayo Bwana atatuonya tusifanye, hayo mambo hatutoyafanya, kwa sababu tuko na kitu ambacho kiko ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Tuko na mwito, tuko na kitu ambacho tumebeba, tuko na anointing ya Mungu ambayo tumebeba, na kwa hivyo ni lazima tuihifadhi anointing hiyo ya Mungu. Hatuta negotiate na vitu vya ulimwengu. Na kwa hiyo niruhusu nikaweze kukusomea maandiko katika kitabu cha Mwanzo ya 19. Nataka nianze mstari wa 18. Ni hadithi ambayo unaijua na sitaki nianze huko mbali. Nataka nikaweze kuanzia mstari wa 18 ya kitabu hiki cha Mwanzo ya 19, na tushuke hapa chini kidogo tukasikia mtu ambaye hapa alikuwa wacha tu nimuite mpumbavu, kwa sababu wakati mwingine tunafanya mambo ya kiupumbavu, sababu huyu alifanya jambo la upumbavu na jambo hilo baadaye lilimletea shida, na mtu huyu alikuwa anaitwa Lutu. Na kwa hiyo Biblia inasema kwamba Lutu, tuanze wapi? 17. Wacha tuanze mstari wa 17 ya Mwanzo 19. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema jiponye. Sasa ni wakati Mungu amekuja kuiharibu Sodoma na Gomora, na Lutu akazubazuba. Ukiangalia hapo nyuma anazubazuba, mmoja akamrusha nje. Na hapa ndipo sasa nataka tukaweze kuanza. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Huyu ni malaika wa Bwana anamwambia Lutu apande mlimani akaiokoe nafsi yake, na akaiokoe nafsi ya watoto wake, na akaiokoe nafsi ya jamii yake. Sijui ni wakati upi umekaa ukanegotiate na Mungu, wakati Mungu anakuambia panda mlimani kwa sababu ninataka kuongea na wewe. Sababu kupanda mlimani kuna ashiria ulinzi. Kupanda mlimani kuna ashiria ukakutana na Mungu. Lakini Lutu yuko busy. Yeye yuko busy. Lutu ana negotiate na Mungu. Akamwambia nini? Lutu akamwambia, sivyo bwana wangu. Tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani. Sikia statement ya mtu wa Mungu huyu ambaye Mungu anataka akaiokoe nafsi yake na nafsi ya kizazi chake. Nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Huyu ni Mungu anamwambia apande mlimani. Ni Mungu anampatia direction. Ni mara ngapi Mungu amekupatia direction ya maisha yako, lakini unazuazua tu? Kunaitwa, Waswahili wanasema ni kuzuazua. Kuzuazua ni kupoteza muda. Ya kwamba Mungu amekwambia ni panda mlimani, lakini Lutu yuko busy ana negotiate na Mungu. Akamwambia la hasha. Eti sasa anamwambia malaika wa Bwana, eti siwezi nikapanda mlimani, siwezi nikakimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Oni mundu na kiongo kiega. Basi mji huu ukaribu, ni Lutu huyu anasema, basi mji huu ukaribu ni ukimbilie nao ni mdogo, nijiponye sasa huko sio, nijiponye sasa huko sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. Anaangalia mabondeni. Lutu badala apande juu ya milima, anaangalia bado yuko bondeni. Unajua Sodoma na Gomora zilikuwa bondeni, na huku ndiko Mungu anataka amtoe. Bondeni kuna shida wapendwa. Huku bondeni kuna matatizo ambayo huwa anayawapata watu, na Mungu alijua kuna shida itakuja kumpata Lutu, na ndio maana yake anamwambia panda mlimani ukaondokea hizi shida, hizi shida ambazo ziko huku chini. Kuna shida mingi huku chini na ningependa ukaziondokee. Lakini yeye anasema kwamba anataka kwenda, eti mji huo sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. Akamwambia malaika, akamwambia tazama, nimekukubali hata kwa neno hili kwamba sitauangamiza mji huo uliounena. Sababu hiyo mji ambayo huyu jamaa anakimbilia ilikuwa ni miongoni ya ile pia ilikuwa inaharibiwa, sababu yote ilikuwa imetenda dhambi machoni pa Bwana. Lakini sasa Lutu anataka akaingia katika ule mji, na kwa sababu kuna vitu vingine unaweza inakaa ni kama Mungu anakusaidia, anataka ukaiponye nafsi yako ama maisha yako, lakini unamlazimisha. Mungu huwa anaachilia. Akiwa okay, ninajaribu sana nikuokoe, lakini bado umeshikilia hiki, sasa anakuacha. Na ndio maana yake sasa tunaona hapa, tunaona ya kwamba hawakuharibu mji huo kama vile Lutu alivyonena. 22, hima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote. Hawa watu walikuwa very patient mpaka Lutu afike mahali ambapo alikuwa ako safe. Malaika wa Bwana walikuwa very patient, kama vile Mungu leo yuko na patient na wewe mpaka ukafanya yale mambo ambayo amekuagiza ufanye. Sababu kuna mambo yanakutatiza katika maisha yako, na kuna direction ambayo Mungu ameachilia kwa maisha yako. Kuna direction ambayo Mungu amekuambia ukienenda direction hii, hii shida ambayo uko nayo itakutoka. Lakini tufanyeje? Bado tunazuazua, bado tuna negotiate, nipande ama niende Zoari. Mwathani Ngai arogocwo. Basi hima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo humo. Kwa hiyo jina la mji ule likaitwa Zoari. Loti ni athiĩ Zoari. Loti ameenda Zoari. Bwana anamwambia panda milimani kwa sababu kule kuko salama. Lakini yeye yuko busy, ana negotiate, anataka kwenda kule mabondeni. Okay, wacha tusikie. Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Zoari. Riũa nĩrĩambĩtie kũratha. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana, akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Wacha nisisome sana kwa sababu ya wakati, ni historia ambayo tunaijua. Mwathani Ngai arogocwo. Hapa ni mke wa Lutu ashaangalia nyuma. Yalikuwa ni maagizo walikuwa wameambiwa asifanye. 29. Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akamtoa Lutu katika maangamizi alipoiangamiza miji hiyo aliyoikaa Lutu. Lutu akapanda kutoka Soari akakaa. Sasa hata kule Soari kwenye alisema anataka kwenda, sasa hata kumemtatiza. Sasa ameona sasa hata kaa tena Zoari. Amefanya nini? Amepanda kule juu milimani na binti zake wawili, manake mkewe kule amekuwa guzo la chumvi na amewachwa wote wawili na baba yao, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari, akakaa katika pango yeye na binti zake wawili. Sasa amekataa direction ya Mungu, amepanda milimani, akaingia kwa pango. Kwa sababu nini? Kwa sababu Biblia inasema kwamba aliogopa asije akaangamia. Lakini nikuulize swali mtazamaji, utaogopa vipi kama ni Mungu mwenyewe amekuambia nenda mlimani? Ni nini ambacho unaogopa ya kwamba kitakuangamiza ikiwa mkono wa Bwana upo pamoja na wewe? Si unaona Lutu kuna kitu, kuna upungufu ambao alikuwa nao na ile shida itampata. Bwana asifiwe sana. Tunaongea kuhusu kunegotiate. Sijui kama wewe una negotiate na Mungu. Sijui kama una negotiate. Kunegotiate ni kufanya nini? Kunegotiate, mpendwa, ni kutolinda kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha yako, kwa sababu uko na mwito mkubwa, uko na kazi kubwa ambayo Mungu ameifanya, uko na kazi kubwa ambayo Bwana anaiandaa kwa ajili ya maisha yako. Uko na upako wa mafuta ya Roho Mtakatifu wa Mungu, na mafuta hayo ni lazima uyalinde. Ni lazima uhakikishe ya kwamba hauta negotiate kama Lutu. Lutu Alipoenda pangoni, kuna mambo yalifanyika, sitaki niende sana sababu ya muda. Lakini kule katika lile pango, wasichana wake walienda wakasemezana wao kwa wao, yule mkubwa na yule mdogo. Wakasema sasa, kwa sababu sasa tumebaki hivyo, wacha tukaweze kumunywesha baba yetu pombe. Na walipomnywesha baba yao pombe, wote wawili wakashika mimba. Mmoja akazaa Moabi na mwingine akazaa kijana mwingine hapa anaitwa Binamu, kama sijakosea. Nito la mwathani Ngai rĩrogocwo. Benamini. Mmoja alizaa wa Moabu ambao sasa ndio ni kizazi cha Moabu kilitoka hapo, na mwingine akazaa uzao wa kina Benami. Lakini kuna shida. Na ile shida iko ni kwamba Biblia inasema kwamba kwa sababu ya Lutu na hizi mambo ambazo amesababisha zikaweze kufanyika, Biblia inasema kwamba watoto hawa walizaa kizazi, walizaa generation hadi ya 10 ambayo haingetumiwa na Bwana, ambayo haingesimama mbele za Bwana, up to 10 generations kutoka uzazi huo ambao ulizaliwa na wasichana wa Lutu, up to 10 generation hawakusimama mbele za Mungu, sababu walikuwa ni uzazi, ni kizazi ambacho kimenajisika. Hawangesimama mbele za Bwana mpaka kizazi cha 10. Kwa nini? Kwa sababu Lutu hakusikia sauti ya Mungu na akaitii. Alianza kunegotiate, na kunegotiate huko kukamletea shida. Wapendwa, unapo negotiate na mafuta ya Mungu unajiletea problem. Ni shida ambayo unajiletea. Haijalishi watu wengine wanafanya nini, hao sio wewe. Walipokuwa wanaitwa wewe walipokuwa unaitwa wao hawakukua. Rĩtwa rĩa Jehova ngererogocwo. Ulipokuwa Roho Mtakatifu wa Mungu anakupatia hiyo assignment katika maisha yako, wale hawakukua. Kwa hivyo siwezi kuwa mimi ni Joeli. Venye nimeitwa wewe haujaitwa. Na ukiona kuna vitu ninafanya wewe haufai kuzifanya, kwa sababu wewe sio mimi. Ile mwito niko nayo sio wewe, ile mwito ambayo uko nayo. Na ni lazima wapendwa tujifundishe kutokunegotiate. Kuna mtoto niko naye, kuna mtoto ninalinda. Uko na mtoto ambaye unalinda wewe. Kwa hivyo kuna vitu haufai kuzifanya, kwa sababu unajua mwanamke mmoja mzito, kuna vitu hakuli. Kuna vitu hakuli. Niliona mwingine kwa ploti wakati wanapika mboga walikuwa wanatoa taarifa kwanza, wanamwambia please, wakati wa kukaanga kitunguu umefika. Na kwa sababu wewe na kitunguu sijui mtoto wanafanya na nini, kwa sababu unajua anasemaga ni mtoto na ni mtoto kweli, I think, I don't know. Anaambiwa please, jipe shughuli, wewe nenda tembea tembea, mboga zikiiva katika hapa. Walikuwa wanapika by the way the same, sababu akipika yule apike huyu sasa ile plot ilikuwa haina amani. Yule mama hakutaka kusikia harufu ya kitunguu. Kuna mtoto uliyembeba na kuna harufu ambazo hafai kuzisikia, na hizi harufu ambazo hafai kuzisikia si harufu za kitunguu, ni harufu ambazo za sehemu ambazo utajipata umekwenda kwa sababu rafiki yako ameenda, na yule mtoto ambaye umembeba, jina la Bwana libarikiwe sana, yule mtoto, yule mwito ambao uko nao hairuhusu wewe kwenda katika sehemu hizo ambazo umeenda. Ninafurahishwa na Danieli kwa sababu Danieli alisema hawezi akanegotiate mwito wake, kazi yake, mapenzi ya Mungu ambayo ako nayo na chakula cha mfalme. Na akasemaje katika kile kitabu cha Danieli 1 na mstari wa 8, sitokula chakula hiki cha mfalme, tupatieni nafasi. Anaongea na mkuu wa watuashi, anamwambia tupatieni angaa siku 10, sisi tukule sukuma wiki, sisi tukule mboga, angaa siku 10 tukule mboga. Kwa sababu gani? Unajua hata hakuambia huyu hawataki kujitia najisi, yeye ndiye alijua. Yeye ndiye alijua ya kwamba chakula hiki kimetengenezwa miungu. Wapendwa, kuna sehemu unaweza ukakanyangisha miguu, yule mtoto akaanza kupiga kelele. Kwa sababu gani? Kwa sababu haufai kukanyanga sehemu hizo, zile ni sehemu najisi. Kuna vyakula ambavyo vimetengenezewa miungu ya sanamu.
Kuna occasions ambazo zimetengenezewa miungu ya sanamu ambazo watu walioitwa na mwito wa Kristo hawafai kuzikwenda. Rĩtwa rĩa Jehova ngererogocwo. Watu ambao wana kitu ambacho wamebeba, watu ambao wamebeba maono ya Mungu, kuna vitu, kuna sehemu ambazo hawafai kuzienda. Wewe kama ni mtu ambaye unakuja kanisani na unakasimama katika madhabahu ya Mungu, unatuchezea kinanda ili Roho wa Bwana akaweze kushuka, sababu worship ndio wanaongoza watu ili Roho wa Bwana akaweze kushuka. Basi ujue kwamba kama wewe ni miongoni mwa hao ambao wamethaminiwa na Mungu huduma hiyo, kuna sehemu haufai kukanyanga na miguu yako. Kwa sababu ukikanyanga mahali pale utanajisi kile ambacho kimewekwa ndani ya moyo wako. Rĩtwa la Jehova ngererogocwo. Na kwa hivyo Danieli akasema, sitokula chakula hiki cha kifalme. Unafikiri hakutamani nyama? Alizitamani. Unafikiri hakujua nyama ni nzuri? Alijua ni nzuri. Unafikiri hakujua divai ni nzuri? Alijua ni nzuri. Lakini katika yale mazingira ambayo zile nyama zilikuwa zimepikwa na katika yale mazingira ambayo ile divai ilikuwa imewekwa, akasema hii haijatengenezwa kwa kitu kingine, lakini imetengenezewa miungu ya sanamu. Na maadamu nimeweka hii chakula, hii nyama, hii paja la kuku, maadamu nimeweka hii shingo ya kuku katika mdomo wangu, nimekula najisi. Ni mara ngapi umekula najisi kwa sababu ya kutojua? Ni mara ngapi una negotiate na Mungu kama Lutu? Bwana anakuambia usiende, na unajua dhamiri yako huwa inakunenea, inakwambia usikanyage huko. Eti sijui nani ameenda, sijui Joel ameenda, rafiki yangu ameenda. Mimi si wewe. Wewe umeitwa katika mwito wa maombi. Mimi siombi. Mimi nakujaga tu kanisani Jumapili, pastor hubiri, nirudi nyumbani. Kwa hivyo hauwezi ukajilinganisha na mimi. Wewe umeitwa katika mwito wa intercessory. Mimi hakuna siku nimeintercede. Mimi nikuja kanisani, ni ibada ishe niende nyumbani. Tutafanana namna gani? Kile umewekwa na Mungu katika moyo wako, mimi sina. Na kwa hivyo haufai kuona nikienda na wewe unifuate. Rĩtwa la Jehova ngererogocwo. Danieli akasema, tuacheni tukule mboga kwa muda wa siku 10. Danieli hakutaka kunegotiate. Hakutaka kunegotiate, ni kule nisikule, ni kule nyama nisikule. Alijua direct hii kitu ni najisi. Bwana asifiwe sana. Yakobo anatoka kichakani, anakuja anapata ndugu yake Esau anapika chakula cha dengu. Alianza kunegotiate urithi na chakula cha sahani moja. Ni mara ngapi umenegotiate urithi na chakula cha sahani moja? Na huyu ndugu yake anamwambia sikupei mpaka uniapie. Urithi na chakula cha siku moja. Yakobo akapeana urithi. Esau ni Esau. Ni Esau. Esau akapeana urithi wake kwa ndugu yake Yakobo kwa sababu ya chakula cha sahani moja. Mpendwa, kwa nini unataka kubadilisha urithi wako? Kwa nini una negotiate yale mafuta, the anointing ambayo Mungu amekudhaminia, anointing ya kuhubiri katika nchi za mataifa, anointing ya kuongoza sifa mpaka Roho wa Bwana anashuka, anointing ya kuongoza maombi katika ibada, watu wanabarikiwa, anointing ya kuongoza sifa kanisani, Mungu anashuka na Roho Mtakatifu wa Bwana anajaa katika ibada. Kwa nini unataka kunegotiate huduma hiyo ambayo Mungu amekupatia na mambo ya kuisha? Ni mwili wendaga, si roho. Ni mwili huo unatamani kwenda katika sehemu hizo, si roho. Na roho na mwili huwa zinaishi katika maisha ya kupigana. Kwa hivyo ukisikia mwili kuna mambo inakusukumia uende, unaiambia roho hapana, kwa sababu mtatatizana. Muangalie mtu ambaye alikuwa anaitwa Nabothi. Nabothi katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, Nabothi, Ahabu mfalme wa Israeli amekuja na anamwambia Nabothi, tafadhali nipatie shamba lako la mizabibu nikalifanya shamba la mboga, la sivyo, kama si hivyo basi unipatie, nitakununulia ama nikupatie mahali pengine pazuri. Angalia dharau, huyu ni mfalme wa Israeli, ako na kila kitu, lakini ameona tu kashamba cha mtu wa Mungu Nabothi Kaurithi gake, kaurithi ambako aliachiwa na wazazi wake, kaurithi ka jamii, akasema kwamba anataka kabadilishe kawe kashamba kaboga. Nabothi akamwambia, kama Bwana aishivyo, siwezi nikakupatia urithi wa ukoo wangu, urithi wa jamii yangu, na siwezi wacha sasa kukupatia, hata siwezi nikapokea pesa. Mpendwa, ni mara ngapi umepokea hongo ukabadilisha urithi wako? Unaweza kuwa umebadilisha urithi, si lazima upewe pesa, si lazima upokee pesa mikononi ndio ujue umebadilisha urithi, lakini yale mambo utakayofanya utakuwa umebadilisha urithi, utakuwa umebadilisha urithi. Mtu wa Mungu, mwangalie Samsoni. Mwangalie Samsoni, mtu ambaye amezaliwa akiwa mtu ambaye na sababu ya Mungu, mtu ambaye amezaliwa kwa sababu ya Mungu, kwa makusudi ya Mungu. Samsoni, mtu ambaye anapewanwa orodha yake ya mambo hata kabla mimba haijashikwa. Na mama yake anaambiwa, utakapobeba mimba ya huyu mtoto usilewe, usikunywe vitu vikali, usifanye, usiende, usifanye. Na mama yake akatii kama vile Bwana alivyomwagiza afanye, kwa sababu alikuwa amebeba munaathiri wa Ngai katika tumbo lake. Lakini angalia, kijana amezaliwa, lakini badala akumbuke ana mwito wa Mungu, kwa sababu makusudi ya Samsoni ya kuzaliwa ni wakati Israeli walikuwa wamemwasi Mungu, wakapigwa na Wamidiani miaka 40. Na kwa hiyo Mungu alikuwa sasa anataka kuleta ukombozi katika jamii ya Waisraeli. Miaka 40 maturaga matengenezo ciao, miaka 40 wakawa wanakimbizwa na maadui zao. Lakini Bwana akawahurumia, akaleta mtu ambaye angewaokoa kutoka katika mkono wa Wafilisti, awaokoe kutoka na mkono wa Wafilisti, sababu walikuwa wanapigwa na Wafilisti. Na kwa hiyo Samsoni akazaliwa, alipokomaa na akawa mtu mzima, akajisahau. Alianza kunegotiate mwito wake, alianza kunegotiate anointing yake, alianza kunegotiate mafuta yake na wanawake. Ilifika mahali akajisahau, akasahau kabisa. Kwanza alifanya makosa makubwa, alienda kutafuta wanawake ndani ya maadui zake. Murata wa Ngai, kuna mambo Mungu anataka afanye na maisha yako, kwa sababu umeitwa katika mwito mkubwa. Umeitwa katika mwito mkubwa wa Mungu. Na ni lazima wewe mwenyewe ulinde, kwa sababu Mungu hatakupatia maono, Mungu hatakupatia hatakupatia anointing, Mungu hatakupatia. Sasa nitasema nini? Alafu akusaidie kukulinda? Hapana. Hapana. Ni wewe uwe na discipline. Unajua huna wakati wa kukula mboga na itoshe. Unajua huna wakati wa kukunywa maji na itoshe. Kuna sehemu, kuna mahali niliingiaga wakati moja nikasikia dhambi imenuka. Sijui kama unajua dhambi huwa inanuka. Kuna sehemu ni mtu alikuwa amenialika na nikaenda, nilipofika tu pale nikasikia nyumba nzima imenuka dhambi. Na sikuikaa, na kumbe dhambi ilikuwa inaningojea mlangoni. Jina la Bwana libarikiwe. Alianza story, sijui nani hawako, sijui na akamwambia hapana. Kwa sababu kuna kitu ambacho ninakilinda. Kuna sehemu siendi, na siendi ndio nisitende dhambi, lakini ninalinda ushuhuda. Ninalinda ushuhuda wangu kwa wale ambao huwa ninawahubiria. Ninalinda ushuhuda wangu kwa wale ambao wananiangalia. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo mpendwa, tusifike mahali tukanegotiate na Mungu. Ule mwito ambao Mungu amekuita nao, acheni tukaweze kuwa na discipline ili mapenzi ya Mungu yakaweze kufanyika katika maisha yetu hapa duniani kama ilivyo huko mbinguni. Kwa sababu Mungu yuko na makusudi mazuri na maisha yetu. Na ndio manake ikampendeza Mungu akakupatia hizo vipawa vya Roho Mtakatifu. Sababu ni vipawa Vya Roho Mtakatifu. Maybe Mungu anataka ukaweze kuwa prophet, maybe Mungu anataka ukaweze kuwa prophetess, uwe prophet wa mataifa, ili uwe msaada katika mwili wa Kristo, uwe msaada katika kanisa na katika jamii. Lakini sasa usipolinda yale maono ya prophecy, yatakuja yataondolewa. Mpendwa, ndina kana ndirarora. Niko na mtoto ambaye ninachunga, na kwa sababu niko na mtoto ambaye ninachunga, kuna vitu siwezi nikafanya nisije nikaabort hii mimba ambayo niko nayo, sababu mimi ni mjamzito, nimebeba mimba already ya Roho Mtakatifu na niko karibu kuzaa. Oh, haleluya! Niko karibu kuzaa mapenzi ya Mungu, na ni lazima nikae chonjo na ni lazima nijihadhari kama mwanamke mjamzito. Mwanamke mjamzito kuna viatu havai, mwanamke mjamzito kuna mizigo habebi, mwanamke mjamzito hakai hovyo hovyo, mwanamke mjamzito kuna nguo havai, mwanamke mjamzito kuna vitu hakuli, mwanamke mjamzito kuna sehemu haendi, kwa sababu yuko na kitu ambacho anakilinda. Na hivyo ndivyo tulivyo hata siku ya leo, na kwamba Mungu kuna mwito ametuita nao, kuna anointing ambayo Bwana ametupatia kwa ajili ya makusudi yake, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya mwili wa Kristo. Na ni lazima tuwe na adabu ya hali ya juu sana kulinda maono hayo ambayo Bwana ametupatia. Tusinegotiate kama Samsoni, tusinegotiate kama Esau. Nabothi aliuawa na Ahabu. Nikimalizia, Nabothi alipokataa aliuawa na Ahabu. Lakini kisanga hicho, kisa hicho ambacho Ahabu alisema, ambacho Ahabu alifanya, alimwambia Ahabu, hicho kitendo ambacho umekifanya, hivyo ndivyo nawe utakuja kufanya. Kwa hivyo usidhanie Mungu hayuko. Mungu yuko na anaona kila kitu ambacho kinaendelea katika maisha yako. Kwa hivyo Bwana akusaidie na Bwana anisaidie. Leo nimekuja tu na mzigo ya kwamba tusi negotiate. Wapendwa, tusi negotiate. Kama Mungu amekufanya wewe ndiye unachezaga gitaa kule kwa ibada, wacha kunegotiate. Usiende kwa kilabu. Wacha kwenda kwa kilabu. Haiwezekani utaenda kwa kilabu Saturday, ulale huko na asubuhi ukuje usimame katika madhabahu ya Bwana. Haziendani. Hata kama wanalipa vizuri. Nimekuambia Danieli alikuwa na tamaa ya njaa ya nyama, lakini hangezigusa. Mungu ni mwaminifu sana kukupatia msaada na kukufanya na kubariki maisha yako ukiwa mwaminifu na hicho ambacho amekupatia. Kanisa lako linaweza kuwa halilipi, ama kama linalipa, linalipa kidogo. Kule kwa kilabu wanalipa vizuri, lakini ni kusimama, ni usimame useme kuna kitu ambacho ninalinda na sita negotiate. Wacha huu mshahara ninapata hapa kwa kanisa unitoshe. Na hata kama sipati mshahara huu kwa kanisa hapa, Mungu atanitengenezea njia nitakapokuwa mwaminifu na hiki kipawa ambacho amenibariki nacho. Ndũngĩkorwo atĩ ũrĩthiaga Saturday ũkarara kĩrabu, ũgĩtumbuiza kũrĩa, ũgĩtumbuiza andũ kũrĩa, ũgacoka tena Jumapili asubuhi uko katika madhabahu. Sasa Roho wa Bwana atashuka vipi? Ama tutaanza kusema ibada imekuwa ngumu. Ibada imekuwa ngumu, ibada imekuwa ngumu. Kumbe wewe ndiye unafanya ibada ikaweze kuwa ngumu. Bwana atusaidie tukaweze kuyalinda maono ambayo Bwana ametupatia. Mungu yuko na uwezo wa kukubariki na hicho kipawa. Si lazima uende ukacheze hizo vyombo kwenye wanacheza, hapana. Na ndio maana ukaja katika nyumba ya Mungu ili Mungu akubariki. Tusije tukanegotiate na ile kazi ambayo Mungu ametupatia. Bwana akubariki. Ukibarikiwa na ujumbe huu, tafadhali subscribe. Ukibarikiwa na ujumbe huu mpendwa, tumia watu wawili watatu nao wakabarikiwe. Ukituma hivyo basi unanisaidia kufikia mtu huyo ambaye ni rafiki yako na ambaye simjui. Bwana akubariki. Tukutane wakati mwingine Bwana akitupa nafasi. Shalom.